Shirika la afya WHO, yani baada ya kuthibitisha kuwa ugonjwa wa corona au kirusi cha corona kimekuwa ni janga la dunia, sasa Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kulihutubia taifa ikiwa pamoja na kuthibitisha safari za kutoka bara la Ulaya kuingia nchini Marekani kwa muda wa siku 30. Anasema hii haitoihusisha United Kingdom. Baadhi ya mastaa wengi duniani wameweza kuchukua tahadhari, lakini ikiwa pamoja na kujihadhari na kirusi hiki cha corona. Anasema chama cha basketball NBA, yani National Basket Association, kimeweza kusitisha michezo yake yote. Hii ni kutokana na janga hili la corona. Lakini breaking news iliyopo kwa sasa ni kwamba beki wa klabu ya Juventus Daniele Rugani ameweza kukutwa na kirusi cha corona. Juventus ni timu ambayo anachezea mchezaji mkubwa sana Cristiano Ronaldo. Juventus, kwa wale ambao wajui, hii ni timu ambayo iliyoko Italia. Nasema kitu kikubwa ni kuwa makini kwa sababu janga hili ni janga la watu wote. Anasema mpaka sasa idadi ya watu ambao wana maambukizi ya virusi vya corona ni watu 115,000, lakini watu ambao wameweza kupoteza maisha kutokana na kirusi cha corona ni watu 4,200. Kuwa makini, jihadhari, chukua hatua unapoona dalili kama hizi. Ni vizuri ukaweza kumuona daktari ili mambo yakaweza kwenda vizuri kabisa. Jukumu langu mimi ni kukufikishia zote exclusive interview au exclusive catch up zote ambazo zinazokuwa zimechukua headline katika mitandao ya kijamii. Sasa ada yako kwetu ni kusubscribe TZ Time Online TV, like na kucomment kabisa. Sisi tutakuwa makini na kupitia moja moja, ikiwa ninamaanisha kwamba tunatambua mchango wako. Tukutane tena baadaye. Bye bye.